Visa ambavyo vimeendelea hivi majuzi ni vijana takriban wasaba ambao walivamia duka la M-Pesa kwa ushirikiano kupitia community policing, village managers na wananchi kwa jumla kupitia kwa ofisi ya chifu na police station ya Kadzandani Mwatamba, tuliweza kufanya tracing walipofanya hayo matukio ya uhalifu mpaka tukaweza kuwanasa kati ya hao saba, tukanasa vijana watatu.
Changamoto za hapa mtaani, vijana wamezidi sana uhalifu, hatuna amani. Yaani hatuna amani, si usiku si mchana, wakati wowote wewe ujua uko katika wasiwasi wa kuwa waweza kuvamiwa wakati wowote. Kuna vijana hao wako grupu kama vijana 30, wako kama vijana 30, hao ndio wanasumbua huu mtaa wetu, na mkubwa wao yuaitwa Amini, huyo ndio mkubwa wao mwenye kuwaongoza. Na kuna siku huyo kijana nilimfuata mimi nikamkanya, nikamwambia mimi kama mama mtaa, hii tabia ambayo waifanya ni tabia moja mbaya sana, ya kwa kila mtu wakutaja wewe, kwani wewe hutaki kuja kuoa siku moja ukazaa ukawa na familia yako? Kijana alinijibu wazi, aliniambia mama, mimi kusema kweli hivyo unavyoniambia na hao polisi ambao wasema watakuja kunishika, basi hao polisi mpaka wavunje Alkaba ndo wanishike mimi. Nikasikitika sana, akabado waendeleza uhalifu. Kuna siku wiki zilizopita alishikwa Bakarani akiwa na vijana wenzake. Nikasikia yuko ndani, tukapigiwa simu, tukaenda tukahakikisha kweli yuko ndani. Lakini nashangaa kusikia sasa huyu kijana ametoka. Sijui kuna siri gani baina ya yeye na serikali. Siwezi kujua. Maana yake haiwezekani huu mhalifu ameua, ameumiza. Niko na paka picha za watu ambao walikatwa mapanga. Lakini still bado yuachiliwa. Akifika kotini yeye yuachiliwa. Sijui kuna siri gani hapo.
Shida ninaweza sema ni kwamba hawana kazi, wako idle. Na maisha ya sahii kila mtu anatafuta pesa. Sasa hiyo ndio njia yao ya kupata pesa. Na wazazi pia wanajua, maanake ukienda pale si yuko kwao pale. Ukiulizia unaambiwa hayuko, usiku atarejea, yuko pale pale.
So wito wako kwa idara za usalama, labda serikali ya kaunti pia?
Security pale ikuwe tight, as in kukuwe na changes. Wasieke watu wa pale pale ndio wakuwe wanaangalia security, cause pengine wako involved, wanakula nao. Atachukua simu atauzia huyo huyo askari. So kama ni security, watu wa kulinda ama ninio pale wawe ni watu tofauti, wasiwe wakaji wa pale.
Ulisema uliripoti kwa polisi, labda kuna umeweza kufuatilia kujua imefikia wapi, ama labda polisi wamerudi tena kwako wakakwambia labda tumefikia hapa na hapa?
Mi niliripoti nikaambiwa nipeleke IMEI number. Hiyo box mimi nilipoteza, receipt sina, nitaitoa wapi? So naambiwa nipeleke IMEI number ndio simu itrackiwe, na sina. Nikafuata wale wa nyumba kumi, kulikuwa na mkubwa wao nyumba kumi, anataka pesa. Mimi sasa ningetoa wapi pesa? Mwenyewe nimeibiwa, tena nitoe pesa ndio nisaidike?
Kimimi ningeomba taifa waje na sheria ya kwamba kijana ikiwa ni muhalifu na anatafutwa haonekani, ni bora zaidi kwanza waweze kumzuia mzazi wake, kwa sababu wazazi wengi huwatelekeza hawa vijana, na wakifanya uhalifu ni kama wanashirikiana na hawa wazazi wao, kwa sababu hata kijana akishikwa na polisi wanaomtoa mara nyingi ni wazazi wao. Kwa hiyo kama taifa ni lazima tutafute mbinu mbadala za kuhakikisha hawa vijana wakishikwa wanaweza kuwekwa ndani kikamilifu, na ikiwa hakukamatwa yeye, kuzuiliwe mtu wake wa karibu hadi pale atajitokeza, ndio mtu wake aachiliwe na haki iweze kutendeka.
Sasa hii Barsheba area kutoka Kisauni yote kuna shida mwenyewe ambapo nakuelezea hakuna kazi, jambo la kwanza. Ya pili, kuna waizi watoto, yani roho zao zimebadilika. Mtu anaweza pigwa kwa sababu ya simu, na mtu anaweza rauka anaenda sokoni Kongowea anatafuta riski anunue kama tomato, mtu anaweza pigwa panga. Naona hapa hii area Kisauni yote hakuna usalama, usalama iko kidogo sana.
Mikakati ambayo tumepanga haswa sana periodically. Siku hizi nafanya baraza wiki kwa wiki, nikiwaeleza wananchi kwamba si lazima waje ofisini. Akija ofisini kwa huduma tutamhudumia, lakini kama ni kwa sababu ya kutupasha habari ya uhalifu, tunatoa namba zetu za simu ambayo tunaziacha wazi kwa wananchi watueleze kila matukio yanapotukia, watueleze, na sisi tutachukua first recommended action ya kuweza kukabiliana na hilo jambo la uhalifu ambalo either linataka kutendeka or linatendeka kwa wakati huo.